Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Naam, karibu tena mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure una subscribe na share ndio wa kwanza kupata the next episode. Na Mombasa kwa sasa imekuwa moto sana. Naona siasa zimeanza mapema kabisa za 2027. Kila mmoja anawania kiti cha ugavana. Kiti cha ugavana cha Mombasa kinawaniwa sana na watu wengi hata kuliko kile cha kule Nairobi. Maanake tunaona Mbogo mwenye alikimbia aliwania kiti cha ugavana wakati ule 2022 akiwa na Mike Sonko, akiwa mwanachini wa Mike Sonko, manake Mike Sonko ndo alikuwa hicho pale Mombasa. Mbogo naye amekuja kwa mara nyingine sasa, yeye ndo anataka hicho kiti cha ugavana wa Mombasa. Kuna Abobo, speaker wa County Assembly ya Mombasa, naye kuna fununu ya kuwa anataka kiti hicho, manake hata tunaona kwa sasa ako na mzozo kimya kimya yeye na gavana Abdulswamad, ambapo hata juzi tumeona wamefanya kushikanishwa na Joho mwenye alikuwa pamoja kwa mkutano. So kuna hiyo mvurugano wa chini kwa chini, lakini Abobo inasemekana naye anataka kiti hicho, na kuna Mohamed Ali. Mohamed Ali, kila mmoja, hakuna asiyejua kuwa Mohamed Ali anataka kiti cha ugavana Mombasa. Mwingine ni Hassan Sarai ambaye pia naye anataka kiti hicho. Wakati ule pia alikuwa amekiomba lakini kakikosa, lakini raundi pia naye anakitaka, na kuna Abdulswamad mwenyewe pia naye yuko pale, na pia tusisahau Shahbal ambaye wakati ule 2022 aligombea kisha alafu akaambiwa a step down, sijui alipewa kazi gani bado hatujafahamu, lakini yeye pia usisahau atakuwepo wakati wa kiti hicho, kugombea kiti hicho 2027. So tunaona kwanza ni Mbogo, wa pili ni Abobo, wa pili ni Mohamed Ali, watatu ni Mohamed Ali, Hassan Sarai, Abdulswamad na Shahbal. Hao ni watu sita. So kiti cha ugavana Mombasa kinawaniwa na watu sita ambao kinyang'anyiro hicho kitakuwa cha ajabu sana na kitakuwa cha nguvu sana. Hatujui ni nani mwenye atachukua, maanake kila mmoja ana nguvu kivyake. Tukiangalia Mbogo ako sawa, Abobo naye ako sawa, amekuja ni mtu mwenye anapiga siasa nzuri. Miezi mitatu iliyopita tunaona sasa yako vizuri. Kuna Mohamed Ali naye ndio huyo, watu wanamjua yuko moto. Kuna Hassan Sarai naye ndio huyo bala. Abdulswamad mwenyewe pia naye si kidogo, na Shahbal pia naye watu wanamjua, akiingia anakuja na nguvu. Make sure pale una subscribe ndio wa kwanza kupata the next episode. So wacha nikuwekee video kwa hisani uendelee kuwatch, alafu maoni yako na yasubiri pale kwa comment section.
Wewe ndo wetu gavana Mombasa, tunakukubali.
Yalla.
Hakika yu mwana mwema, wafanya mambo mazuri.
Yalla, yalla.
Na kulinde Karima akuzidishi kheri. Gavana wetu Gavana Abdulswamad
Sharifu Nasiri.
Ndugu zangu, fungueni macho. Pesa yetu inarambwa usiku na mchana. Bilioni zaidi ya 30 imeingia ndani ya Mombasa County. Leo gavana anashindwa kuelezea pesa ile imetumika wapi. Ndio mimi namwambia Gavana Nassir, he is rudderless, he is clueless, he is leaderless, he is incompetent and it is time apaki virago kwa sababu 2027 tunampeleka home na asubuhi.
Kwamba Mbara hawezi kuwa gavana hapa. Nani amesema Mbara hawezi kuwa gavana? Basi kama wananiita mimi ni Mbara, tutatembea na Wabara wote tukomboe hiyo kiti na tupange serikali ya Mombasa. Namna hiyo. Uko chonjo?
Na sitaogopa kusema, nitasema tena, na yule ambaye atakayekuchukua kama ni hate speech aichukulie kama ni hate speech. Budget ya kaunti ya Mombasa tuliweka pesa ya revolving. Hiyo pesa lazima ije chini mashinani huku. Hatutaki kuona kina mama na wazee na vijana wakianza ile tabia ya ombaomba. Hatutaki. Hiyo pesa ni yenu, na kama wewe mtu una uchungu, ile pesa yako ndio kaa nayo, lakini ile ya wananchi, kwa sababu hiyo pesa ni nyinyi ndo mmelipa ushuru. Hiyo pesa haijaletwa na mtu, sio spika aloleta, ni ile ushuru wenu ambao mmelipa.
Mimi niko na imani leo ndani ya Mombasa ukija kukiitishwa tena uchaguzi, OTG tutamuua saa 1 asubuhi. Haina haja hata kupita zaidi ya saa 1, matokeo yametangazwa na raia wa Mombasa. Na sisi hatutaki tu kumuoa Abdulswamad kwa vile twasema yeye ni OTG ati hafai, ati sijui ni hivi ama tuko na chuki ama sisi tuko chama kingine. Mimi nimemwangazia utendakazi wake katika miaka 2, hayumo, hajifahamu, ni kwenda tu kama remote control. Hakuna mikakati yoyote. Yeye ni kuzungumza tu kizungu na mimi, babangu, nyanyangu, anti yangu, ankali yangu. Sisi twamwambia sisi ndio tuko na sisi ndio tutahakikisha hakuna cha anti, cha baba, cha mama, cha shangazi. Sisi tuko sasa, tunaishi karne ya sasa, wakati wa sasa. Babako aliishi wakati wake, tuliona aliyofanya. Sisi pia tuko hapa kuishi wakati wetu, tuwafanyie watu wetu.
Na tumeiona kila mahali. Kutoka kiti cha ugavana kuna project ambaye ameshawekwa tayari hapo mupate.
Nyinyi mwajua mimi natoka hapa Kisauni ama mjui hiyo? Mimi natoka wapi? Constituency gani nilizaa mimi? Gani? Na hapa mimi wacha niwaambie hawa wote toka hapa. Zile kura ambayo mimi nimepata hii Kisauni, na nawashukuru. Hakuna mtu mmoja ashawahi pata hizo kura hapa. Yuko kweli? Yuko? Mara ya mwisho hapa, mara ya mwisho katika Kisauni hii nilipata kura karibu 70,000 na kadhaa. Nani ashawahi pata hizo kura hapa? Inshallah mwaka ujao Bezimba atapata, inshallah mwaka ujao. Lakini kuna mtu zaidi hapo kweli? Na huo wema ni watu wa wapi? Si watu wa Kisauni? Kwa hiyo sinawashukuru. Ndio maana niko hapa. Nikipata nafasi ya kufanya jambo la Kisauni ninalifaa. Tumekubaliana hapo eh? Sasa basi mimi sitaki kuendelea zaidi hapa, tutakuja siku nyingine. Tutakuja siku nyingine. Lakini kwa sababu siasa sio chuki, wewe huyu, hebu toa ile dude hili. Toa ile dude. Toa ile dude. Shikia hiyo Salim. Ah, ngoja DJ nani kwa kupiga muziki. Hao wanapiga kelele sijui yule huyu wote watu wa moja. Wote utaona watakuja hapa, watakula ngoma kama mbaya hawako. Haya, njoni tule ngoma ya Senator Faki.